Hii ni Take One The New Chapter. Mimi naitwa Zamaradi Mketema. Kama kawaida tunakuwa tuna wageni tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Kama unavyojua kwa msimu wetu huu mpya, sio kwenye tasnia ya filamu peke yake, lakini popote penye burudani, lakini si burudani peke yake, hata wanasiasa wanakuwa wanaingia kwenye Take One The New Chapter, na yoyote yule ambaye tuna chochote ambacho tunataka kujua kuhusiana na yeye. Kama unavyojua kunakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinaongelewa kwa kipindi tofauti, na kwa wiki hizi mbili zilizopita naweza nikasema kuna habari ambayo ilikuwa kama ndio ina trend hivi kwenye social medias, lakini hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Ni habari ambayo inahusu nini? Ni nani ambaye ameweza kumake headline kwa wiki hizi na kwa sababu gani? Endelea kuwa hapo. Take One The New Chapter. Karibu sana.
Take one and action.
Mara nyingi wanasema life is full of surprises, kwa hiyo tegemea chochote kile, lakini kuna mtu ambaye ametusurprise sana kwa mwaka huu hapa, naweza nikasema ama kwa mwezi huu hapa. Ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa katika zile cream za Bongo Movie, na yeye yupo, anafahamika kwa jina la Jackline Wolper. Oh yeah, ukizungumzia wasichana ambao wanavaa, sidhani kama huyu utamwacha. Ni mtu wa fashion, ni mtu ambaye ameweza kukaa kwenye tasnia kwa muda mrefu, ni mmoja kati ya wasichana ambao ni warembo, lakini kwa kipindi hiki cha sasa hivi, na tunaelewa baadhi ya mahusiano yake ambayo ameshawahi kupitia na vitu vingi kuhusiana na yeye, lakini surprise kubwa nafikiri kwa wale ambao wako kwenye social networks ni rahisi kwao kuelewa nini ambacho ninazungumzia, lakini kuna wale ambao hawapo kwenye haya mambo ya mitandao ya kijamii, ni kwamba inasemekana, ila leo tuko naye na atatuambia kama ni kweli ama si kweli kwamba Jackline Wolper kwa sasa anamilikiwa na Harmonize. Nikimzungumzia Harmonize, ni msanii ambaye yuko chini ya WCB Wasafi, kwa maana ya chini ya lebo ya Diamond, na kama unafahamu wimbo wa Ayola ndio wimbo ambao ulimtoa, na akaja na wimbo wa Bado, kwa maana ya kwamba yuko kwenye industry sio mkubwa sana, lakini ni mtu ambaye ameonekana anakuja kufanya vizuri, na kwa sasa hivi inasemekana kwamba hawa watu ndio wako kwenye mapenzi mazito, na hata kwenye Instagram page tunaona baadhi ya picha picha, na kila mtu anasema, wengine wanasema ni dramas, labda kuna attention fulani wanatafuta, wengine wanasema ni kweli, kila mtu anazungumza lake, lakini tuko naye Jackie, mambo?
Poa Zama.
Hatujaonana siku nyingi sana aisee. Umenenepa, umependeza.
Okay.
Life is good, huh?
Yes, somehow.
Somehow.
Yeah, kunenepa unajua mamangu anapenda sana nikinenepa.
Basi yes.
Lakini mi sipendi, unajua mama wazazi wanaona okay, mtoto wangu ana shida.
Anaona ndo anapendeza.
Ni kwa hiyo wanakuwa wanafurahi ukinenepa. Lakini kwa sisi na katalogi zetu za siku hizi lazima mtu ufanye diet, upungue nini.
Na okay.
Of course hivi mimi naona nimepungua, ona nimenenepa, lakini mimi najiona nimepungua kwa sababu niko kwenye diet nzito sana.
Na okay.
And bad thing kwamba nikiwa na stress nakuwa nanenepa sana.
Are you stressed now?
No, yani nikiwa sasa hivi no, sina stress.
Turudi kwanza kwa Harmonize kabla hatujaenda kote. Ni kweli kwamba unatoka na Harmonize ni mpenzi wako?
Oh. Zama, mbona kama interview imemhusu Harmonize?
Haijamhusu Harmonize, lakini lazima tuzungumzie kwa sababu ndio kitu ambacho kina make headline kwa sasa. I am sure mtu ambaye anaangalia interview kwa sasa, hilo ndio la kwanza anataka kujua kabla ya yote.
Okay.
So, is it true?
I know. Rajab.
Anaitwa Rajab, eh?
Raj. Yeah, naitwa Rajabu.
Hadi jina lake unamjua.
Why not?
Ni kweli kama sio kweli?
Oh, Rajab, Raj. Ni kweli?
Ni kweli.
Yes.
Na okay. Na mahusiano yenu yana muda gani kwa sasa? Kwa sababu tumejua juzi, huenda labda ilikuwa down low ama huenda ndio kipindi ambacho tumejua.
Of course, Rajabu sijamjua hivi karibuni, nimemjua siku nyingi sana, lakini nilikuwa namchukulia kama mwanamuziki tu. Kama watu wengine wanaweza kumchukulia mwanamuziki, shabiki wa kawaida, nini, vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi imeniendea tofauti kwa sababu kuja kugundua kwamba Rajabu alikuwa ananiadmire siku nyingi, tukawa marafiki, lakini katika kumbukumbu zangu na vitu ambavyo nimevipitia na vitu vingi, niliamini kwamba Rajabu alikuwa labda hawezi kuniambia.
Umeelewa? Labda kuna situation hapo katikati, kuna vitu ambavyo vimekuwa hivi na hivi na hivi, hawezi kuniambia, hawezi kunitamkia. Lakini alikuja kunitamkia mimi niko kwenye wakati mgumu sana na mtu niliokuwa niko naye. Kwa hiyo tukajikuta tunakuwa marafiki. Unajua kuna mtu anaweza akakuapproach Zamaradi, lakini wewe ukawa like yeye mwenyewe aliyokuapproach anajua kabisa kwamba labda hatuwezi kuwa, au mimi binafsi siwezi kuwa naye au hivi na hivi, lakini ikatokea ikaja ikawa. Ndio kitu ambacho kimetokea mimi na Rajab.
So alikuwa approach akiwa hajiamini ama is that what you mean?
Siwezi kusema kwamba alikuwa jameni, lakini pia unajua mtu unapomuona mtu yuko kwenye relationship ya deep, umeelewa? Kusema of course nilikuwa niko relationship ambayo iko ime you know, yes.
Ambao tutarudi huko baadaye.
Kwa hiyo mtu mwenye akili zake sio rahisi hata kama anakutongoza akakuambia like hey, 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 hata kwa taratibu, nakupenda, napenda ulivyo hivyo hivyo, kama marafiki, like marafiki tu.
Kwa hiyo uhusiano rasmi ulianza lini?
Tuna mwezi na wiki mbili sasa.
Mwezi na wiki mbili. And what's your plan?
Mwezi na wiki mbili.
Labda mna have fun, mko kwenye serious relationship kwa sababu
Mimi sijawahi kuhapana na mapenzi. Sijawahi kuhapana na mapenzi. Alafu kitu kimoja ambacho kitu mimi ni na ambacho najiogopaga.
Kwa hiyo ni watu ambao mko serious kabisa.
Mimi na maamuzi magumu sana. Mimi natakaga watu wanione Jackline Wolper kwa sababu mimi sitakaga kuigiza, na hasa kwenye swala la mapenzi sitaki kuigiza.
Kwa hiyo mko serious na plan zenu ni kuwa na familia pamoja hivyo, as you're saying kwamba
Familia hiyo inakuja kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba atakuwa mume wangu, na pete na kidole nimempa, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo hilo swala la familia linakuja, ila kuhusu yani kwamba Rajabu, kumuongelea Rajabu ni kitu ambacho kiko serious, sio maigizo. Unajua kuna watu wengine wanaweza kaingiza, he, huyo chokora sijui ameimba nyimbo mbili. Sasa nyimbo mbili za nini? Sasa kama nimeweza kuwa na mtu ambaye ni karakta yangu sijui ni type yangu vyovyote vile, alafu amenitenda kitu ambacho sitoweza kusahau katika maisha yangu, alafu eti kwamba unakuja kuniambia kwamba mtu ana nyimbo mbili eti nisimpende, au sijui ana nyimbo mbili sijui ni underground Zamaradi. Na sasa nikawa na mtu anaendesha bodaboda, au anaweza sijui akawa mfagia hoteli, sijui amfagia nini, lakini mimi kama mimi nikambadilisha na akawa mwanaume wangu. Kwa sababu ninachokihitaji mimi sihitaji pesa. Mimi ni mpiga kazi, mimi nafanya kazi, na ndio maana mwanzo nimeanza like na nafanya promotion, napata hela yangu, nafanya kitu gani, napata hela yangu, sita kutegemea mtu.
Na okay, kabla hatujaenda kwa mwanaume ambaye alikuwa naye, kwa sababu nakumbuka ulikuwa engaged kabisa, ulivalishwa pete kwa maana ulichumbiwa na habari ilikuwa ni kwamba unaenda kuolewa na huyo mwanaume.
Yes. Na goti nikapigiwa. Yeah.
Tutakuja huko, lakini tukiwa tunamalizia tu kwa Harmonize, kama kutakuwa na habari tutarudi tena baadaye. Harmonize yuko chini ya WCB Wasafi na yuko chini ya Diamond Platnumz ambaye ni kama bosi wake, ndio mtu ambaye alimtoa kwa namna moja ama nyingine, pamoja na kwamba ana managers wengine.
Yeah.
Ulishawahi kutoka na Diamond ambaye nakumbuka katika watu wa mwanzo mwanzo kutoka na Diamond, wewe ulikuwa ni mmoja wapo na yeye mwenyewe ameshakiri, lakini kwa sasa hivi umekuja unatoka tena na Harmonize. Natamani kujua kwa upande wa Diamond anaichukuliaje hii, na kwa upande wa Harmonize aliichukuliaje hii, na kwa upande wako wewe how do you feel?
Okay. Oh my God. Oh, Diamond, rafiki yangu sana. Ni mtu ambaye nategemea atakuja kufanya naye filamu. Unajua unaweza ukawa na rafiki afu sio mshikaji. Lakini unaweza ukawa na rafiki afu ni mshikaji wako kwamba oya, tufanye nini? Tufanyaje? Iko hivi, iko vile, iko vile. Diamond ni rafiki yangu sana, ambapo watu mashabiki zetu wanaweza wasielewe, lakini ni mshikaji wangu sana.
Kwa hiyo ilikuwaje, ameichukuliaje?
Lakini sasa hivi ni baba mkwe wangu. Kitu kimoja ambacho naweza nikamwongelea Rajabu Raji, ana hofu ya Mungu, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye ana heshima sana. Cha tatu ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi aidha ya kipumbavu au ya ukweli bila kuomba ushauri au kitu kama hicho.
Kwa katika maamuzi yake haya ya kuteseka na kumpenda Jackline Wolper, alipitia kwanza kwa kaka yake, bosi wake, pacha wake, kwa sababu unajua maskini wamekuwa kama mapacha, wanapendana, ni marafiki, ni mtu na bosi wake, ni kakake. Alipita kwa kaka yake na kuomba ushauri na kupewa go ahead. Kwa hiyo hii baraka zimetoka kwa baba mkwe wangu Nasib. Mimi simuiti Diamond, namuita Nasibu. Yeah, namuita Nasibu baba mkwe wangu. Kwa sasa hivi ni baba mkwe wangu, kwa hiyo namrespect as baba mkwe. Hivyo vitu vingine vingine tuachane navyo, unajua life is too short.
Take one and action.
Hii ni Take One, the new chapter. Mimi naitwa Zamaradi Mketema. Kama kawaida tunakuwa tuna wageni tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Kama unavyojua kwa msimu wetu huu mpya, sio kwenye tasnia ya filamu peke yake, lakini popote penye burudani, lakini si burudani peke yake, hata wanasiasa wanakuwa wanaingia kwenye Take One the new chapter, na yoyote yule ambaye tuna chochote ambacho tunataka kujua kuhusiana na yeye. Kama unavyojua kunakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinaongelewa kwa kipindi tofauti, na kwa wiki hizi mbili zilizopita naweza nikasema kuna habari ambayo ilikuwa kama ndio ina trend hivi kwenye social medias, lakini hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Ni habari ambayo inahusu nini? Ni nani ambaye ameweza kumake headline kwa wiki hizi na kwa sababu gani? Endelea kuwa hapo. Take One the new chapter. Karibu sana.
Take one and action.
Mara nyingi wanasema life is full of surprises, kwa hiyo tegemea chochote kile, lakini kuna mtu ambaye ametusurprise sana kwa mwaka huu hapa, naweza nikasema ama kwa mwezi huu hapa. Ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa katika zile cream za Bongo Movie, na yeye yupo, anafahamika kwa jina la Jackline Wolper. Oh yeah, ukizungumzia wasichana ambao wanavaa, sidhani kama huyu utamwacha. Ni mtu wa fashion, ni mtu ambaye ameweza kukaa kwenye tasnia kwa muda mrefu, ni mmoja kati ya wasichana ambao ni warembo, lakini kwa kipindi hiki cha sasa hivi, na tunaelewa baadhi ya mahusiano yake ambayo ameshawahi kupitia na vitu vingi kuhusiana na yeye, lakini surprise kubwa nafikiri kwa wale ambao wako kwenye social networks ni rahisi kwao kuelewa nini ambacho ninazungumzia, lakini kuna wale ambao hawapo kwenye haya mambo ya
Usu yani kwamba Rajabu, kumuongelea Rajabu ni kitu ambacho kiko serious, sio maigizo. Unajua kuna watu wengine wanaweza kaingiza, he, huyo chokora sijui ameimba nyimbo mbili. Sasa nyimbo mbili za nini? Sasa kama nimeweza kuwa na mtu ambaye ni karakta yangu, sijui ni type yangu vyovyote vile, alafu amenitenda kitu ambacho sitoweza kusahau katika maisha yangu, alafu eti kwamba unakuja kuniambia kwamba mtu ana nyimbo mbili eti nisimpende, au sijui ana nyimbo mbili sijui ni underground Zamaradi. Na sasa nikawa na mtu anaendesha bodaboda, au anaweza sijui akawa mfagia hoteli, sijui amfagia nini, lakini mimi kama mimi nikambadilisha na akawa mwanaume wangu, kwa sababu ninachokihitaji mimi sihitaji pesa. Mimi ni mpiga kazi, mimi nafanya kazi, na ndio maana mwanzo nimeanza like na nafanya promotion, napata hela yangu, nafanya kitu gani, napata hela yangu, sio kutegemea mtu.
Na okay, kabla hatujaenda kwa mwanaume ambaye alikuwa naye, kwa sababu nakumbuka ulikuwa engaged kabisa, ulivalishwa pete kwa maana ulichumbiwa na habari ilikuwa ni kwamba unaenda kuolewa na huyo mwanaume.
Yes. Na goti nikapigiwa. Yeah.
Tutakuja huko, lakini tukiwa tunamalizia tu kwa Harmonize, kama kutakuwa na habari tutarudi tena baadaye. Harmonize yuko chini ya WCB Wasafi na yuko chini ya Diamond Platnumz ambaye ni kama bosi wake, ndio mtu ambaye alimtoa kwa namna moja ama nyingine, pamoja na kwamba ana managers wengine.
Yeah.
Ulishawahi kutoka na Diamond ambaye nakumbuka katika watu wa mwanzo mwanzo kutoka na Diamond, wewe ulikuwa ni mmoja wapo na yeye mwenyewe ameshakiri, lakini kwa sasa hivi umekuja unatoka tena na Harmonize. Natamani kujua kwa upande wa Diamond,
Zama. Mbona kama interview imemhusu Harmonize?
haijamhusu Harmonize, lakini lazima tuzungumzie kwa sababu ndio kitu ambacho kina make headline kwa sasa. I am sure mtu ambaye anaangalia interview kwa sasa, hilo ndio la kwanza anataka kujua kabla ya yote.
Okay.
So is it true?
I know. Rajab.
Anaitwa Rajab, eh?
Raj. Yeah. Naitwa Rajabu.
Hadi jina lake unamjua.
Why not?
Ehe. Ni kweli kama sio kweli?
Oh, Rajab, Raj. Ni kweli?
Ni kweli.
Yes.
Na okay.
Na mahusiano yenu yana muda gani kwa sasa? Kwa sababu tumejua juzi, huenda labda ilikuwa down low ama huenda ndio kipindi ambacho tumejua.
Of course Rajabu sijamjua hivi karibuni, nimemjua siku nyingi sana, lakini nilikuwa namchukulia kama mwanamuziki tu, kama watu wengine wanaweza kumchukulia mwanamuziki, shabiki wa kawaida, nini vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi imeniendea tofauti, kwa sababu kuja kugundua kwamba Rajabu alikuwa ananiadmire siku nyingi, tukawa marafiki, lakini katika kumbukumbu zangu na vitu ambavyo nimevipitia na vitu vingi, niliamini kwamba Rajabu alikuwa labda hawezi kuniambia, umeelewa? Labda kuna situation hapo katikati, kuna vitu ambavyo vimekuwa hivi na hivi na hivi, hawezi kuniambia, hawezi kunitamkia. Lakini alikuja kunitamkia mimi niko kwenye wakati mgumu sana na mtu niliokuwa niko naye. Kwa hiyo tukajikuta tunakuwa marafiki.
Mitandao ya kijamii ni kwamba inasemekana, ila leo tuko naye na atatuambia kama ni kweli ama si kweli kwamba Jackline Wolper kwa sasa anamilikiwa na Harmonize. Nikimzungumzia Harmonize ni msanii ambaye yuko chini ya WCB Wasafi, kwa maana ya chini ya lebo ya Diamond, na kama unafahamu wimbo wa Aiyola ndio wimbo ambao ulimtoa na akaja na wimbo wa Bado, kwa maana ya kwamba yuko kwenye industry sio mkubwa sana, lakini ni mtu ambaye ameonekana anakuja kufanya vizuri, na kwa sasa hivi inasemekana kwamba hawa watu ndio wako kwenye mapenzi mazito, na hata kwenye Instagram page tunaona baadhi ya picha picha, na kila mtu anasema, wengine wanasema ni dramas, labda kuna attention fulani wanatafuta, wengine wanasema ni kweli, kila mtu anazungumza lake, lakini tuko naye Jackie, mambo?
Poa zama.
Hatujaonana siku nyingi sana aisee. Umenenepa, umependeza.
Okay.
Life is good, huh?
Yes, somehow.
Somehow.
Yeah, kunenepa, unajua mamangu anapenda sana nikinenepa.
Basi yes.
Lakini mimi sipendi, unajua mama wazazi wanaona okay, mtoto wangu ana shida.
Anaona ndo anapendeza.
Kwa hiyo wanakuwa wanafurahi ukinenepa. Lakini kwa sisi na katalogi zetu za siku hizi lazima mtu ufanye diet, upungue nini.
Na okay.
Of course hivi mimi naona nimepungua, ona nimenenepa, lakini mimi najiona nimepungua kwa sababu niko kwenye diet nzito sana.
Na okay.
And bad thing kwamba nikiwa na stress nakuwa nanenepa sana.
Are you stressed now?
No, yani nikiwa sasa hivi no, sina stress.
Turudi kwanza kwa Harmonize kabla hatujaenda kote. Ni kweli kwamba unatoka na Harmonize ni mpenzi wako?
Oh. Unajua kuna mtu anaweza akakuapproach Zamaradi, lakini wewe ukawa like yeye mwenyewe aliyokuapproach anajua kabisa kwamba labda hatuwezi kuwa, au mimi binafsi siwezi kuwa naye au hivi na hivi, lakini ikatokea ikaja ikawa ndio kitu ambacho kimetokea mimi na Rajab.
So alikuapproach akiwa hajiamini ama is that what you mean?
Siwezi kusema kwamba alikuwa jameni, lakini pia unajua mtu unapomuona mtu yuko kwenye relationship ya deep, maendeleo ya kusamehe, of course nilikuwa niko relationship ambayo iko ime you know, yes.
Ambao tutarudi huko baadaye.
Kwa hiyo mtu mwenye akili zake sio rahisi hata kama anakutongoza akakuambia like hey, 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 hata kwa taratibu, nakupenda, napenda ulivyo hivyo hivyo, kama marafiki, like marafiki tu.
Kwa hiyo uhusiano rasmi ulianza lini?
Tuna mwezi na wiki mbili sasa.
Mwezi na wiki mbili. And what's your plan?
Mwezi na wiki mbili.
Labda mna have fun, mko kwenye serious relationship kwa sababu
Mimi sijawahi ku have fun na mapenzi. Sijawahi ku have fun na mapenzi. Alafu kitu kimoja ambacho kitu mimi ni na ambacho najiogopaga.
Kwa hiyo ni watu ambao mko serious kabisa.
Mimi na maamuzi magumu sana. Mimi natakaga watu wanione Jackline Wolper kwa sababu mimi sitakaga kuigiza, na hasa kwenye swala la mapenzi sitaki kuigiza.
Kwa hiyo mko serious na plan zenu ni kuwa na familia pamoja hivyo, as you're saying kwamba
Familia hiyo inakuja kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba atakuwa mume wangu, na pete na kidole nimempa, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo hilo swala la familia linakuja, ila